Nikamwambia mjui amechukua mpaka ya Kipsigis watu yao. Wakasema what? Ile maneno imefanyika pale ya kuua watu sita pale Ang'ata Barikoi is a shame. Because mimi nauliza wewe William Ruto, hata kama uko na appetite gani ya mashamba, hii masikini ya Ang'ata si uachie hao shamba yao tu kidogo, ukanyakue mashamba ingine pahali ingine tena. How can you say these are your people, your own kinsmen? Unanyakua mashamba yao alafu unapiga hao risasi. Wanataka kujenga factory ya sukari hapo wakiwa na Aaron Cheruiyot, wako partnership. Hiyo kampuni ni ya William Ruto na Aaron, wanajificha kwa Tunai. Tunai ni proxy. Mwenye shamba ni Kasongo na Aaron. Nataka niseme namna hii, tutakuja huko Ang'ata kutembea. Kama nataka kutuma watu huko watupige risasi, sawa, no problem, tutakuwa pamoja na nyinyi. Na niseme hata aking'ang'ana next year akiondoka, hiyo shamba nitalegesha kwa watu ya Kipsigis. Mambo ya Mau, watu wanaishi kama wanyama, wamefukuzwa kwa mashamba yao, hakuna fidia, there is nothing. Wanakaa kama wanyama na ni watu ya jamii yako. Wewe unatoa mattress unapeleka Ol Kalou kwa watu wahitaji, na watu ya nyumbani wanalala kwa mchanga. Alafu unajua sasa nyinyi mchanuke, nyinyi wa Kipsigis na Wakalenjin mchanuke. Pa election pale Emurua Dikirr hakutuma mtu yote huko, hakuna chochote amelete. Mumepiga kura Ol Kalou kwa Wakikuyu kwa sababu wanapinga yeye. Huyu jamaa mkitaka kufaidika lazima mpinge yeye. Pale Ol Kalou ameweka 13.5 billion projects, barabara ya rami, barabara ya murram, amelete mpaka gari ya moshi, amelete mpaka meli na hakuna ocean. Anything anapata anapeleka huko. Kitu imekosekana ni airport. Amepea kila mtu mattress, kila mtu gas cylinder, kila mama viatu, watoto viatu. Sasa pale kila kitu iko, lakini kura hakuna pale, hakuna. Sasa nyinyi mnapeana bure na hakuna kitu mmepewa. Wale wanapewa na hakuna. I want to ask the people of Bomet, Kericho, Nakuru, Narok, Nandi, Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu, West Pokot. Lazima pia nyinyi akija next year you demand the same. Yeah, kwani kura mtapeana tu bure? Si ameset standard. Yeye ameonesha ya kwamba akisukumwa hakuna kitu hawezi peana. Sasa hata nyinyi lazima mchanuke. Na sasa muweke checklist. Kabla hajaomba kura ya Kipsigis, aweke stima kwa kila boma na iwake. Si ati aseme atafanya akichaguliwa. Aweke na ifanye nini? Na iwake. Barabara zote aweke rami. Mashule yote ajenge. Mahospitali ajenge. Kila boma apeleke mattress 2 au 3. Gas cylinder apeleke kwa kila boma. Si ndio? Si ndio? Viatu ya kina mama. Viatu ya watoto. Hata kina mama watengenezwe nywele wakae sawa sawa. Hii jamaa lazima muukalie ngumu, because you cannot take a community for granted. Because tulikuwa Emurua Dikirr. Kama ni campaign ndio njia yako ya kucampaign, what you are doing in Ol Kalou ndio ungefanya wapi? Lakini umeamua hii wa Kipsigis hii ni watu tu hivi, kazi yao tu ni kupigia mtu yako kura na wewe. Lakini wale wanakupinga, because saa hii Nyanza anapeleka maendeleo kwa sababu walikuwa wanapinga yeye. Hapa Mlimani kila mkutano hapa lazima alipe.
Nyinyi hapa hakuna mtu anasikiza yeye bure. Akija akiita mkutano ndio ukuje 3000. Kupiga makofi 2000. Kucheka 2000. Hapa ni biashara. Pale Kalau ametumia pesa taslimu 1.1 billion. 1.1 billion. Pale pesa imefurika, change ya 1000 imekosekana. Ukitaka chai unalipa na 1000. Ukunywe chai, ukishiba utoke ufanye nini? Wazee wale wanakunywa tembo 1000 chupa mbili unatoka unaenda. Hakuna change. Hata saa hii uchaguzi ikiisha kesho pale kutakuwa na shock. Tutahitaji watu hawa ya counseling to come and counsel the people back to their lives. Because ile pesa wamezoea, wataanza kuwa na stress. Si pesa wamezoea mingi sana. Pale tumevamiwa. Unajua vile nakuaga wakati ya bonus. Si mnajua wakati ya bonus? Wasichana wanaingia maingi. Pale Kalau wamejaa. Labda wataondoka kesho. Wengine wametoka Nairobi, wengine wametoka Mombasa na miniskirt. Kwa sababu pesa pale inamwagika kama mvua. Yet akija kwa Wakalenjin, mtoto ya nyumbani, nothing. He takes you for granted. My good people from the Kipsigis nation, you cannot agree to be taken for granted again. If opposing William Ruto will make him bring development, oppose him. Na kama mkinipangia tour moja nizunguke, maendeleo itaanza kuja. Si nilipitia Bomet akaanza barabara. Na nikupita tu nilipita dakika chache. Sasa mimi nataka munipangie, nataka nikuje Ang'ata, alafu nikuje Dikirr. Si ndio? Alafu niende Bomet, niende mpaka Kericho. Si ndio? Na mimi sina shida. Ananipigiaga vita hapa, akitaka kunipangia vita huko pia ni sawa. Hakuna, there is no problem. Kwa hivyo nimwambie nyinyi, you cannot be taken for granted again. Na mimi naomba nyinyi, the truth of the matter, mambo ya hii jamaa imefika mwisho. That's the truth. Yeye mwenyewe amefanya poll ya international research, ako na 19%. Wacha hii ya Infotrack, hiyo ni ya kununua tu ndio watu wasikufe roho. Ako 19% na he cannot improve. It is getting worse every day. So mambo ya yeye kwenda nyumbani is complete. Please, sitaki mwachwe nje. Mjipange na serikali mpya. Hakuna haja. Unajua hata inzi na haina akili mingi kama binadamu. Inzi inafuata jeneza, saa ile naenda kuteremshwa kwa shimo. Inzi na haina akili kama binadamu. Inafanya nini? Ndio isizikwe pamoja na nini? Sasa nyinyi msiende pale. Mjipange. Na mimi naona pale in South Rift mtu ya kujipanga naye ni Riggy G. Kwa sababu one, chama yangu hawezi uziwa uoga. Hakuna mtu mwingine anaweza simamisha mtu pale. Si huyu nilisimama na yeye. Kama ni vyama vingine yote ingenunuliwa na kutishwa. Na mjue tiketi ya UDA imepeanwa kwa marafiki zake. So wale candidate wote wako popular, mpange line hapa kwa Riggy G, hapa kwa DCP. Na tutasimamisha viti zote kuanzia rais, governor, senator, women rep, wabunge mpaka MCA. Na nimefurahi hapa nimeona line kubwa ya MCA, pongezi. Na tukimaliza tukikula tutapiga picha na nyinyi MCA ndio isaidie nyinyi huko mashinani. So mimi nataka niseme kwa sababu sitaki nipitishe hapo mambo ya alcoholism. Nilikuwa nimemaliza pombe, amerudisha. Inaua watu wetu. Mambo ya barabara ya Chebole mpaka Emurua Dikirr is a shame. Sasa wewe ni rais, wewe unasomea Kalonzo. Oh, huyu Kalonzo amekuwa rais, amekuwa kwa serikali mwaka 40, hata barabara ya kwake hakuna. Mimi nauliza wewe rais, barabara ya kwenu nyumbani kwa watu wenu, wewe ni rais, wewe ulikuwa deputy president, umeshindwa, unaambia watu ya nyumbani nini? Lakini barabara ya kwenda mashamba yako yote umejenga. Ile barabara amenyakua hapa inaitwa Davivi, ameweka rami. Ile amenyakua Taveta ameweka rami. Ile amenyakua pale Embakasi ameweka rami. Pale kwake Kilgoris ameweka rami.
Mashamba yake as William Ruto ameweka rami. Lakini watu ya nyumbani, hawa watu, the Kalenjin speaking nation, what do they have in your presidency? Tunaambia waseme two term. Do you have a reason ya kusema two term? Yeah? Mnasemaje? You have no reason. In fact, you have suffered more than other Kenyans because he takes you for granted. Kwa Wakipsigis anakuja tu kanisa peke yake. Na hata kama hakuji kanisa naendelea. Kwani yeye ndiye anahubiri? Anakuja kanisa na anakuwa na haraka. Akienda Kakamega anakaa 5 days. Akienda Kisumu 7 days. Akija Bomet ako na haraka na ni kanisa. Kutoka hapo anaingia ndege anaenda. Na unaona hii wajumbe yote ya huko karibu wote wako na ndege kwa sababu hakuna barabara. Sasa MPs nani, kila mtu anakuja na ndege. Nyinyi mjipange. Nimeona Wamasai wameanza kusema kwao kama hakuna barabara hakuna mheshimiwa atakuja na ndege. Mtembee na barabara ndio mjue iko shida. Hata nyinyi mjipange. Mheshimiwa akija mkutano mnamwambia ukuje na barabara, ukija na ndege hatukuji mkutano yako. Ndio atembee na barabara ajue ile shida wananchi wanafanya nini, wanapitia. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba tutasaidiana, tutatembea pamoja, and I want to assure you that we will not leave you behind. Mambo ya caveat huko Mauche, Kiptoros tutashughulikia. Lakini sasa ndio tushughulikie hii maneno yote, lazima kwanza tutafute serikali. Lakini haijabaki muda mrefu. Hapana, 1 year. 1 year. Kwanza ikifika Disemba nakimbia kama risasi. Si ni bio bio? So tutafute, mimi nataka munisaidie, mkubali. Mimi ngome langu ni Mlima Kenya, Nairobi, pale kwa Maa ni watu wangu 100%. Nataka kwa ngome yangu niongeze Kipsigis Nation. Ndio sasa nikija kuongea na akina Kalonzo na akina Matiang'i na wengine nikuwe na nguvu. Si lazima ukuwe na nguvu. Mimi nataka nikija kwa meza ya kitaifa ku negotiate kwa ile watu yangu wakiwa Kipsigis wako nyuma yangu. Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura wa Kale tutagawanya na wewe 50-50. Unajua yeye anaona kama ni mchezo. Yeye kama vile Dikirr tulipata 38% na mimi bado kanyanga huko. Nilikuwa tunaongea na simu na kama ningekuja pale Dikirr tulipata 38% na mimi bado kuja na nikija mimi namwambia William Ruto, mimi kwanza kwa the college kwanza wa Kipsigis hao mimi nimekunyang'anya hawa. You have cheated the Kipsigis people for too long na kuwadharau. Ukitafuta kazi upee hii wa Kipsigis, unawaonea. Sasa wamepata mtu ya kusaidia hawa. Mimi nitasimama na Kipsigis. And I can tell you, tangu uchaguzi wa Dikirr wazee wameniambia, wewe mtoto wetu, have a relationship, sit with the Kipsigis, those are good people, let's work together. Na mimi nimekubali nitatembea na nyinyi and I'll fight for you. Na ninataka maneno yenu mnanipatia, ndio mimi napiga kelele, ndio anawacha. Najua hii jamaa kama singekuwa na mkanya angekuwa too much. Si Nairobi Hospital alikuwa amechukua? Nikamkanyagia break. Alilia sana. Nilimtoa nyama kwa mdomo. Hata hii Ang'ata hii nitamtoa. Hii Ang'ata hii sitamkubalia. Sitakubalia wewe rais kunyang'anya maskini shamba yao. You are rich man, you are too wealthy. Hii watu maskini ya Mungu na wanyang'anya shamba yao. Kwani unataka mali kiasi gani? You own the whole country. Sasa hii Wakipsigis watu tu maskini ya Mungu unasumbuana nao ya nini? These are God's people. Mpaka wanasema wapigwe risasi. And I want to tell you, na nilimwambia yeye, hii damu ya Gen Z, hii damu ya Wakipsigis ulimwaga itakuandama wewe William Ruto. Na ukitaka kujua mambo ya William Ruto imeharibika, mpaka mahindi zimekataa kumea. Iko shida. Iko shida. Sasa Nchi alipewa na Uhuru Kenyatta ikiwa na amani imekuwa nchi ya goons. He has lost control of the country. Ametafuta hii kijana mdogo naitwa Kipchumba, kazi yake tu ni kelele. Kenya imeharibika, ndiye mwenye goons na deputy yake anaitwa Omolo. He is a minister for goonism. Sasa na nilimwambia hapana, tembea na hii watoto. Ati juzi alikuwa anasema kazi yangu ni kumonitor Riggy G na kufuata yeye. Wewe si ufuate ile ng'ombe 130 ya Wakipsigis ilipotea pale Ang'ata. Sasa unafuata Riggy G na ako nyumbani na bibi yake. Si mimi niko hapa Wamunyoro. Sasa unanifuata ya nini? Si ufuate goons. Goons wameumiza watu pale Kisumu. Wameumiza watu pale Nyahururu. Juzi wa Kisii wameumiza watu. Juzi wameingia kwa hoteli wamenyang'anya watu mali. Juzi wameingia kwa salon wameharass watu. You have lost control of the security of the country. Wewe unafuatana na Riggy G, na Riggy G ni mtu wako kwake. Ako anafanya mambo yake. Mimi niko hapa na wageni kila siku 1000, 500, 400. Mimi naendelea kupanga Kenya. Wewe unasema ati unafuatana na mimi. Goons are all over. Umesahau kazi yako, unafuata mtu wako kwa bibi yake. Sasa huyu Ruto amepotea, na sisi kazi yangu ni kusaidia jina ya Wakalenjin isiharibike kwa sababu ya William Ruto. I don't want people to profile the Kalenjin nation because hii tabia ya Ruto na Murkomen inaweza fanya watu wachukie jamii, waone kama hii jamii.